Eyo, mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Fet Media? Siku nyingine tulivu kabisa, tunakutana sehemu tulivu iliyotulia ambayo ina makeke, haina makelele. Hapa Fet Media tunakuwa tunakuhabarisha habari moto moto ambazo kila mtu anapenda kutufuatilia na angependa kila siku tuwe hewani bana, kwa sababu kuna watu ambao wanatumia komenti zetu kwa bana, jamani tunapenda sana mnaofanya kazi, kazi yenu nzuri. Kwa hiyo tunakuwa tunaappreciate sana vitu hizo komenti zenu ambazo mnakuwa mnatutumia au mna comment kwenye channel hii ya Fet Media. So kama ulikuwa bado, yani not yet huja subscribe, sasa ndio muda wako special kabisa wa kusubscribe na kuturn on notification ili kuwezeshe wewe ndugu yetu mpenzi mfuatiliaji wetu wa habari nzuri na za uhakika kutoka hapa Fet Media kuzipata barabara. Subscribe, turn on notification. Yeah, as you know kuna habari kem kem hapa. Yani usijiwekee kwamba pengine mimi ni mwana michezo kidogo, Fet Media ni usi. No, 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 unakosea sana. Yani kuna habari zilizoshiba michezo, burudani, kila kitu unakipata hapa Fet Media. Tuna contain vitu vyote. You know what? Kaa na sisi utakwenda kuyajua au kuya improve hayo mambo ambayo tunakuwa tunaongea ni ya kweli au namna gani vipi. Wacha nisikuchoshe sana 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 bana. Leo unaweza kama nina furaha na nini, lakini hapana, kuna jambo zito kidogo ambalo limetikisa au limegusa au limekonga mioyo ya Watanzania wengi sana, na Watanzania pia East Africa community wame mioyo yao lakini imeshtushwa na habari kubwa ambayo inamhusu mtoto wa Kajala Masanja, si mwingine bali ni Paula Kajala. Ni binti kweli ambaye ni binti anaonekana mpambanaji na nini hapa na pale na nini, lakini kwa kitu ambacho kimetokea wengi sana wameshtushwa. Kwani alikuwa amejaribu kufanya hiko kitu kwani akafanya hivi, kwani akafanya hivi? Yani watu walikuwa wameshtushwa sana, lakini Mungu ni mwema. Tuko naye na nini, lakini tuendelee kumwombea tu kwa Mungu azidi kufanikisha yale ambayo anawish katika maisha yake. Niko na JR Asin, tutakwenda kuzungumzia habari hii kiundani zaidi zaidi, na upate kuelewa why Paula akajaribu kufanya kitu ambacho kidogo kiko kinyume na Kwa hiyo cha msingi tu niko na sisi barabara mpaka pale ambapo tunafikia tamati, tunakuaga moja kwa moja, unakuwa bado uko na sisi. Endelea kuwatumia links mashikaji, marafiki, jirani yako ambao ungewishi naye apate habari moto moto kutoka kwa Fet Media. Fanya hivyo ili mambo yasiwe mengi sana, upate habari tamtam nzuri hasari kabisa kutoka Fet Media. Mambo vipi?
Poa poa, vipi mzee?
Mrs nasemaje?
Ah, Mungu anasaidia nini, tunakomaa, mishe zinasonga hivyo hivyo kibishi.
Mjini unapaonaje sasa hivi mjini? Mazingira mjini unaona yaonaje?
Ah, mazingira yapo freshi kama unavyoona, tunakomaa hivi na hivi, mambo yanaenda freshi kabisa. Mungu ana
Apart from you, maana tuko hapa kwa ajili ya kufanya kutoa, kuwa entertain watu, kuwaburudisha, kutoa entertainment news, umeona eh? Kwa hiyo nikizungumzia mjini huko ninajumuisha hayo mambo hayo huko mjini, hawa wasanii wetu vipi?
Ah, okay. Ah, mjini mwana umechangamka sana, unajua mjini kuna mambo mengi sana. Tunaona watu huko balaa sana ndugu yangu. Kilichotokea aisee, majanga matupu, huzuni. Yeah.
Kwa nadhani watu wengi sana wamekuwa ni wakimdisi sana sana. Kwanza tukianza na mama mtu mwenyewe Kajala Masanja mpaka mtoto mtu, yani wamekuwa ni kila siku kuonekana wao hawafai katika hawafai katika jamii.
Ah, yeah, sijajua ni kwa nini watu wanakuwa ni wepesi sana kucomment. Ushaona, ukiangalia mtu yule pale ni binti, kwa hiyo kuwa katika mahusiano ni kitu ambacho cha kawaida, kwa sababu huwezi ukamforce yeye aishi hivi, kwa sababu yeye anataka mahusiano na mwisho wa siku ataolewa, ushaona. Kwa hiyo na kumpata mtu sahihi, simshangae yule binti, kwa sababu ni wengi sana waga wanapitia vitu kama hivyo. Haya ni maisha ya kawaida sana.
Lakini pia jamii inasema kwamba hivi, kwa upande wako ningependa kuuliza hili swali. Je, tunaona Paula pale amelelewa na mama ambaye alikuwa washachanaga na baba, alikuwa yuko upande wa mama sana malezi yote. Pengine nadhani mama ana wajibu wa kujenga au kubomoa mtoto kwa upande wa malezi na tabia.
Hapana, ujue mama anaweza kawa mkali sana, mkali sana, lakini bado mtoto akawa mtukutu, ushaona.
Nadhani ni tabia zipi hizo ambazo zinampelekea mama huku ndani anakesha na mwalimu asifanye hivi, anamtandika na mwazibu, anamfundisha, lakini bado tunaona kuna baadhi ya watoto pia lakini huwa hawasikii kile cha ndani ambacho anaambiwa na mzazi wake, lakini tunaona bado tabia inabadilika.
Hiyo ipo.
Unadhani kutokana na ile age au unadhani ni nini?
Yeah, kuna umri mtu anatokea tu, ushaona, hiyo automatically.
Na marafiki wengi kama wanachangia.
Yeah, vitu vingi sana, vishawishi vivyo vingi, inaweza kama rafiki, inaweza kawa ni mwenyewe tu. Yeah, inaweza kawa sababu Labda pengine mazingira uliyokulia, ushaona. Yaani ni vitu vingi sana, lakini
Kwa upande huo bwana, kwa nini watu sasa wanakaa na kumwataka mama mtu kwamba yeye angalimlea mtoto vizuri huyu asingalifikia huko ambako yupo?
sema watu wanaangalia kwa sababu yule pale superstar, ushaona. Na superstar kuishi maisha ya kisuperstar ni kawaida wao. Kwa hiyo wanapoona wanavyoishi maisha ya kisuperstar basi wanajua ndio vile, ushaona. Lakini wamesahau kwamba hata naye yule pia naye ni binadamu, naye ana maisha ya kawaida ambayo ukiachana na masuala ya muziki na mapicha si nini, unakuta mtu amepiga hapa tumbo lipo wazi hivi na hivi, huyu ndio anayemharibu. Lakini yale ni maisha tu ya location na ya superstar na yanamhitaji aishi vile, ushaona. Yule pale anahitajika kufanya matangazo kupitia picha, watu pengine watavutiwa, ushaona. Ya, kwa hiyo ndio kitu kama hicho, ila watu tu wanakuwa na disi, lakini yule pale ni mama kama wamama wengine.
Kwa upande huo bwana, tulikuwa tumemsikia Kajala katika interview moja akizungumza kwamba mimi sio kwamba nilimruhusu mwanangu ajiunge kwenye masuala haya. Kwamba katika maisha huwezi kujua mtoto anatobokea tobo lake la kufanikia liko wapi. Kwa hiyo alichotuambia sisi kwamba yeye alikaa na mwanae kumuuliza, mwanangu Paula, wewe unapenda ubezi upande gani? Akamwambia bwana, mimi napenda masuala ya biashara, masuala ya fashion. Kwa akaona kabisa huyu mwanangu masuala ya entertainment naye atamuhusu. Lakini kuna watu ambao wanaongelea kwamba eti kwamba superstar wa baba au mama utakufanya na wewe mtoto uwe superstar. Kwa upande wako unachukulia swala hili? Aidha ni maamuzi binafsi ya yule mtoto ambaye wa superstar au ndio inatokeaga tu automatically?
Hiyo inatokea tu. Kwani asilimia ngapi ya watu wazazi wao wanafanya kitu kingine, watoto wanakuja kufanya kitu kingine, ushaona? Ni asilimia nyingi sana, hata ukiingia katika mtaani.
Wewe unamsupport Kajala kwamba ni choice ya mwanae kwenye masuala hayo ya naniliu.
Ya. Ni mwanae tu mwenyewe ameamua hivi na hivi. Na ukiangalia asilimia nyingi sana watoto wa kike sasa hivi wanapenda sana kwa umesema wana mitindo ama biashara, unakuta vipochi vinini nguo anauza yaani kwa size yani. Ndio.
Wewe ndio akili nzuri ambayo anatakiwa hata mabinti wengine wapate kuiga, japokuwa asige vitu ambavyo vingine havina faida kwao. Maana nimeona watu wengi sasa wanaona kama wazazi wakimwataki yule kwamba ni mabinti wao watapona.
Ya, mimi napaswa wabinti wengi sana wapaswa pia kuiga kwa sababu biashara inakuletea kipato, mwisho wa siku mafanikio, ushaona. Ya, hata pia huo wana mitindo pia inakuwa ni kama ajira, ni kama mziki tu. Watu sasa hivi wana mahela, wana mitindo, wana mijengo mzee, ni hatari, wana maisha mazuri, wanakaa vizuri, wanakula vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi namshauri afanye kitu ambacho moyo unapenda.
Na upande wa mahusiano wake wengi sana wamekuwa akimdiss kutokana, yani tunaona yeye anakwenda na wale superstars tu. Kwa hiyo anakuambia kwamba huyu yuko kama mama yake, anakwenda na watu ambao wana money. If you don't have a money, anakutrash. Is that true? Kwa unavyoona wewe, au ni love ni feelings tu? Everybody you can love.
Love ni feeling. Unaweza kukuta star lakini hana hela, ushaona. Watu wakishaona huyo star ana shoot nini, ana magari, basi wanamchukulia kama ndio ana kibunda. Hapana. Kimaisha ya kawaida tu, upendo hauna star au na mtu wa kawaida, kwamba yeye watu wa kawaida hawajaona. Na star si naye ni mtu tu wa kawaida ambaye sio anabahatika tu kuwa star, ila moyo ndio unaoongea kwamba huyu kweli mimi nimempenda hivyo bro. Yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Yeah, okay, thank you.
Na niwashukuru sana kwa ambaye wapenzi wetu ambao mmekuwa na sisi toka hapo tulikuwa tunaanza mpaka sasa hivi tunafikia tamati. Niendelee kukushukuru sana na kukusihi tu ufanye vitu ambavyo vitakufanya uwe karibu na sisi Fetty Media, kama kusubscribe, kuturn on notification, kushare links kwa mashikaji ambao unge wish au wana deserve kupata habari moto moto nzuri kutoka kwa Fetty Media. Fetty Media, better for life. Asante.